Tukienda moja kwa moja katika miongoni mwa sababu ambazo zinazompelekea Muislamu aruhusike kula chakula, irhaqul ju'i wal atashi, ni pindi aliyefunga njaa itakapompa shida na tabu pamoja na kiu. Yaani ikiwa mathalan mtu amefunga ikafika labda saa 6 mchana au saa 7, njaa ikawa imembana sana, nikimaanisha swaum, au kiu kimembana sana kiasi cha kwamba kile kiu asipofungua kitamsababishia maradhi, au asipokula ile njaa itamsababishia maradhi. Man arhaqahu ju'un au atash, yule ambaye atasumbuliwa na njaa au kiu, shadidun, njaa iwe ni kali au kiu kiwe ni kikali, yakhafu minhu lhalaka, akahofia kutokamana na hali hiyo itampelekea kupoteza maisha, fa innahu yajibu alayhi alfitru, hakika ya mtu huyo atalazimika kula, wa alayhi alqadau, na hukumu iliyoko juu yake atakuja kulipa peke yake. Wallahi dini ni nyepesi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yassiru wala tuassiru, wafanyieni watu wepesi na musiwafanyie watu uzito. Tuelewana vizuri eh? Sasa mathalan Muislamu ambaye ameamka alfajiri akiwa amejizuia kulingana na ibada ya kufunga, lakini wakati anaendelea kufunga akiwa kwenye ibada ya saum, njaa ikawa ni kali sana, kila akiangalia labda aona mbili mbili, yani kiu kikawa ni kikali zaidi, kila akikaa anajikuta kama ni mlevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukali wa kiu. Sheria inamruhusu Muislamu huyo kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweza kuiokoa nafsi yake isije kuingia kwenye maangamivu, asipoteze maisha na isiwe ni sababu ya kupata nini? Maradhi katika mwili wake. Lakini hukumu ambayo itakuwa juu yake ile siku atakuja kuilipa baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naswa ala dhalika almalikiyata washafiiya, wamelitolea dalili jambo hilo watu wa Imamu Malik na watu wa Imamu Ash-Shafi'i, ya kwamba wao moja kwa moja hukumu yao mtu huyo anaruhusika kula, lakini atakuja kulipa. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 535, wa fil majmu'i linnawawi utapata kwenye kitabu nambari 6 ukurasa 258 Al-Adilla. Tuangalie dalili. Je, maulama hawa wametegemea nini kumruhusu mtu ambaye alielemewa na njaa ama saum ama alielemewa na kiu kwenda kula chakula? Awalan min alkitab, kwanza tuangalie dalili katika upande wa kitabu cha Allah. Qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Angalia huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakataza waja wake, Allah anakataza viumbe vyake kuua nafsi zao. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ulah kwa waja wake hawa Amekuwa ni mwingi wa huruma. Kaangalie Suratu Nisai aya nambari 29. Waqala aidan, na akasema kwa mara nyingine Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala musijiingize kwa kutumia mikono yenu katika maangamivu. Unaona eh? Musitumie mikono yenu mukajiingiza katika shida, katika tabu, katika balaa, katika maafa na maangamivu. Kwa hiyo yule ambaye aliyefunga njaa ikamzidi, kiu kikawa kikali, hakuna uchamungu hapo. Tusikuone msikitini, subhanallah, astaghfirullah, shekhe vipi? Wallahi mambo magumu, lakini inshallah Allah atatusamehe inshallah. Subhanallah, wafa shekhe, mpeni chakula ale shekhe. Huo ndo Uislamu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kaangalia Suratul Baqara aya nambari 195. Thaniyan, dalili ya pili na muongozo wa pili kwa yule ambaye kwamba anayetakiwa kula anapozidiwa na njaa au kiu, qiyasan ala almaridhi, hii ni kukisiwa kama mfano wa mtu ambaye ni mgonjwa. Umeamka mathalani umefunga, ikawa ile homa unahisi sio nzito, nitaweza kufika jioni insha Allah, lakini kadiri unapoendelea ule ukali wa saumu unazidisha yale maradhi, watakiwa ule shekh, watakiwa ufungue. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo huyu amekisiwa kama mfano wa mgonjwa ambaye atakula, lakini baada ya kumaliza Ramadhani atakuja kufanya nini? Kuilipa siku ile. Hilo ni jambo la kwanza kwa leo tumeliangalia, ambalo linamruhusu Muislamu kwenda kula au kunywa.